Bonge la dada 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 dada. Mambo vipi?
Shwari.
Bana, leo kwenye moja na mbili nimekutana na Queen. Hivi bonge la dada uliambiwa wewe nini?
Hapana.
Kwa nini?
Sikuimbiwa mimi, si ni nyimbo yake tu.
Mbona kama imekuvaa yani azifu kwamba ndo wewe ndo bonge la dada, kwa sababu hata pale Mlimani City juzi kwenye uzinduzi wa EP Room number 3 uliua vipi?
Kwa sababu nilikuwa naipenda. Kwa sababu nilisikia ni kabla ya pale nilikuwa nishaisikia. Kwa hiyo nilikuwa naipenda.
Kwa ukaua vipi?
Kawaida.
Ukamshinda mpaka Angel Nyigu.
Hamna kawaida. Alafu watu hawajui, Angel ndo aliniambia mimi nipande pale. Mimi nilikuwa nimekaa, nilikuwa na vibe huko nilipokuwa nimekaa, nilikuwa nachanganyikiwa kwenye sita. Akaniambia kwani si uende? Kwa hiyo Angel ndo aliniambia mimi niende.
Mpaka ulimbaruza fulani.
Hapana.
Acha.
Alafu kwamba kunipisha ile kunipisha kwamba anajua yule ni anajua mimi ni dansa Mbosso. Kwa anajua hii ni kazi ya bosi wake ndio maana akanipisha. Na sio kwamba eti kunipisha tu kwamba nimekuogopa, nimekupisha ufanye kazi ya bosi wako uonekane.
Sawa, inawezekana kuna wengine ambao hawamfahamu na kuna wengine ambao wanamfahamu kwa sababu wameshamuona kwenye videos mbalimbali akiwepo kwenye
Jamani, watu hamjui bonge la dada. Watu hamjui bonge la dada jamani. Mimi nashinda kufahamu bonge la dada.
Yaani Mchaga ameumizwa na hii taarifa kwamba watu hawamfahamu jamani.
Ehe.
Yeah, so kuna watu wengine ambao wanamfahamu kwa sababu wameshamuona kwenye video mbalimbali akiwemo kwenye video za Mbosso.
Sana. Asi tunamfahamu? Ah, okay, nakubali. Ndio ni kweli. Kama Asi anamfahamu, mimi ni nani nisimfahamu? By the way, kwa sababu tuko naye hapa na watu wengi wamfahamu. Tuchukue nafasi ya kuweza kumjua, tuelezee kidogo kuhusiana na safari yake, namna ambavyo alianza mpaka hapa alipofika, mpaka leo tunamuona ameweza kuwa bonge la dada.
Ah!
Nilikuwa mwanzo nilianza kwanza kwenye harusi, nilikuwa maids. Kundi zamani sana, nilicheza kama makundi mawili sio matatu. Nikatoka hapo nikaanza kucheza sasa kwa wasanii. Ile kazi za yani nasubiria niitwe kwenye kazi kwamba kuna kazi njoo, kuna kazi njoo hivyo. Nilivyoona hiyo ngumu tena kusubiria kazi, nikaingia kwenye kundi nyingine tena la madansa wanaitwa Tatanisha wakubwa hao. Kwa kule sasa nikaona wananikomaza, maana mazoezi yao ni watu wa b-boy sijui sarakasi nini, nikaona watanikomaza. Nikaondoka, sio kwa baa lakini nikaondoka hivyo. Nikaenda kwenye kundi lingine la Ali Mzuri, nikatoka kwenye kundi la Ali Mzuri akanifundisha kucheza sexy sijui nini, naambia wewe mna mwili mzuri usicheze kavu, cheza sexy. Nikatoka hapo nikaenda Queens, kundi la Shamo for Show, Nikacheza cheza kama mwezi sijui vile, ndo nikapata kazi samaki samaki. Kwa hiyo nikachana na masuala ya makundi, nikasema ngoja nisimamie kwanza kazi. Na kufika kwa Mbosso kwenye kundi la Shamo pale kuna clip tulikuwa tumefanya. Ile clip Baby Drama akaiona. Kwa hiyo akaona nimecheza vizuri, akapenda, akaniita. Siku imetoka nyimbo ya Oka, nakumbuka nilifanya challenge. Kwa hiyo alivyoona kwenye challenge, afa akumbuka dada kuna siku nilishamuona. Kwa hiyo akawa ameahidi yeye kama yeye akawa ameahidi kwamba nitampa kazi fulani. Kwa hivyo tokea kwa Mbosso, kwa ilikuwa nyimbo ya Mondi nakumbuka ile Oka. Lakini akawa amemshirikisha Mbosso. Kwa hiyo akaambia kuna kazi siku fulani njoo hivyo.
Ukimzungumzia bonge la dada Queen, ni mtu ambaye anafanya kazi sana. Of course sio tu kwa Mbosso, kwa sababu ni mtu ambaye ukienda kwenye baadhi ya sehemu za starehe pia anatumika kama dancer. You understand?
Okay.
Yes. Ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana. I hope and I think atakuwa anaingiza mkwanja mrefu sana kupitia kile ambacho anakifanya.
Okay.
Nadhani. Mi nadhani.
Sema mikwanja ya madancers bwana, yani I don't know, maybe kuwepo kwa watu kama wakina Angel Nyigu imebadilisha taswira. Anyways, but ukija ukimwangalia Queen mwenyewe anasema kipindi ambacho anaanza ilikuwa ni itumika vita nyingi sana kuaminisha wazazi wake kwa sababu walikuwa hawataki yeye kudance. Lakini pia napo sisi tukatamani kujua kwa nini, labda pengine wazazi wake walikuwa hawapendi yeye kucheza, pengine labda kulingana namna ambayo ya uchezaji wake.
Sio rahisi.
Mbona yani interview leo Mchaga unaipenda sana yani.
No, nimefurahia kwa sababu anapambana dada yetu, anapambana. Bonge la dada anapambana.
So mzazi yani ukoo, yani mimi nimelelewaga na baba, niseme baba zangu. Upande wa mama sio sana, upande wa baba kwa sababu mimi mamangu ashafariki, kwa hiyo niko sana upande wa baba. Kwa hiyo nina baba, yani sio baba mmoja. Yani kuchana na babangu mzazi nina baba wengi, kwa hiyo wote walikuwa wananipinga. Usifanye kazi hiyo, achana na hiyo kazi mbaya hivyo nini. Kuna umalaya huko, mtaanza kujiuza sijui nini na nini. Kwa hiyo mimi nikaona kumbe wazazi wangu hawataki kujiuza, hawataki nifanye umalaya. Mimi sitofanya hivyo vitu, mimi nafanya kazi. Yeah.
Kwa ukastiki kwenye kazi na ukaendelea. Na sasa hivi wanaichukuliaje hiyo?
Nahisi sijawahi kuwauliza wanachukuliaje, ila nahisi wanakubali kwa sababu hata nikiwapigia simu ni kama wanatoa baraka. Sio ni kama, yani ni wanatoa baraka kwamba haya, fanya vizuri, endelea, nakuona, endelea. Kwa nashukuru kwanza wameelewa na wamejua kama mimi ni mtu wa namna fulani, kwamba walichokuwa hawakitaki wao mimi sikifanyi, yani sifanyi kuonyesha kwamba mimi nyie mlichokuwa mnakiongea mimi ndo ninachokifanya. Yani si unajua ile mzazi usifanye umalaya.
Uka prove wrong.
Usifanye umalaya afu anakuona mara kesho sijui una mimba au hivi mwanao sijui kaonekana huku kaonekana huku, kwa hiyo hivyo vitu sivifanyi.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.